Yaqulu al-insan, mwanadamu anasema a'mal thumma atubu qabla yawm al-qiyama, mimi wacha nifanye, wacha nifanye, nitatubia kabla siku ya kiyama. Vijana si wanasema tunakula ujana kwanza. Wewe kwa nini husali? Kwa nini huachi mambo maovu? Kwa nini hufanyi mema? Anakuambia kwanza tunakula ujana. Unajua sio ukoo wetu sisi tumebarikiwa mashallah. Babu yangu miaka 92, bibi yangu mpaka sasa hivi ana 81 na anaosha vyombo kama kawaida. Kwa hiyo mimi nitaishi muda mrefu tu. Ana matumaini makubwa. Imekuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, illa akhta, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema sahaba, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan wa qala hadha al-insan, thumma khatta bijanibi khattan akhar wa qala hadha ajaluhu, thumma khattan khattan ba'idan minhuma wa qala hadha amalu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alitulia mstari akasema huyu ni mwanadamu, mstari huu wa mwanzo. Kisha pembezoni mwake akachora mstari mwingine akasema hichi ndio kifo chake mwanadamu. Thumma khatta khattan ba'idan minhuma, kisha akachora mstari mwingine uko mbali na mistari hii miwili mirefu, akachora mstari mwingine uko mbali na mistari hii miwili. Waqala hadha amaluhu, akasema Mtume sallam haya ndio matumaini yake mwanadamu, haya ndio matarajio yake mwanadamu. Mtu anakuwa anawaza mbali kabisa. Tuko 2018, mtu plani zake 2032, au mwingine 2020, au mwingine baada ya sikukuu, baada ya Ramadhani. Matumaini yake yako mbali kabisa mwanadamu. Fa idha kana kadhalika idh jaahu al-aqrab, anapokuwa ipo katika hali hiyo mwanadamu anajua na hichi cha karibu zaidi. Kipi cha karibu? Ni kifo chake. Mtu anakufa hali ya kuwa na mawazo mengi, nitajenga, nitamaliza, nitafufua, nitafanya mengi anakuwa nayo mwanadamu. Taswifu, kujipa matumaini kwamba mimi nitafanya, nitabadilika. Kwa hiyo kuna watu wapo katika shari na wapo katika uovu, wao ukiwalingania inshallah tabadilika, msiwe mna haraka, kidogo kidogo tutabadilika, sisi hatukuwa hivi mwanzo, lakini yupo katika maasi na yupo katika maovu.